Unapoandika jambo lolote kwa kutumia ujumbe ulioupata kupitia ndoto au maono, inakupasa kutafsiri ule ujumbe, kwa sababu lugha ya ndoto na maono ni lugha ya picha, sio lugha halisi. Kwa unapoona Musa anaandika katika kitabu cha Mwanzo kwa kutumia misamiati kama miti na misamiati kama matunda, katika ufahamu wako usichukulie mti au tunda kwa kutumia lugha na misamiati ya lugha zetu za asili au lugha zetu za kawaida kwa jinsi tunavyoitumia katika namna ya kimwili au namna ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Musa alitumia lugha ya picha, na ili tuweze kuielewa lugha ambayo Musa aliitumia ni lazima tuweze kuifafanua kwa kutumia vitabu vya Agano Jipya. Haleluya! Tuweze kuona kile ambacho Musa alikizungumza katika kitabu cha Mwanzo, Yesu amekizungumzaje? Kile ambacho Musa alikizungumza katika kitabu cha Mwanzo, mitume wamekizungumzaje katika nyaraka za mitume? Haleluya, haleluya! Kwa sababu Agano la Kale ni siri, ni siri, it's a mystery. Lakini Agano Jipya ni ufunuo wa siri. Bwana Yesu asifiwe. Agano Jipya linafunua Agano la Kale. Haupaswi kusoma Agano la Kale peke yake. Ukisoma Agano la Kale peke yake pasipo Agano Jipya, huwezi kuelewa maandishi yaliyopo katika vitabu vya Agano la Kale. Kwa nini? Kwa sababu katika Agano la Kale maandishi yao yameandikwa kwa lugha ya picha, yameandikwa katika namna ya siri, katika namna ya kuficha, katika namna ambayo hayapo wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unahitaji Agano Jipya kuweza kufafanua yale lugha na misamiati iliyotumika katika Agano la Kale. Kwa nini Musa alitumia misamiati au alitumia lugha ya picha kuzungumza na watu wa Agano la Kale? Musa alitumia lugha ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumza kuhusu lugha ya picha, ninazungumzia lugha ya mwilini ambayo inatumika kuwasilisha ujumbe fulani wa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu anazungumza na watu ambao hawajazaliwa mara ya pili. Haleluya. Anazungumza na watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, watu wasio na Roho Mtakatifu ndani yao. Kwa sababu hawana Roho Mtakatifu ndani yao, hawawezi kuelewa lugha ya rohoni. Kwa hiyo Musa anatumia lugha ya vivuli, anatumia lugha ya mifano. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia types, anatumia mifano kuweza kuwasilisha ujumbe wa rohoni. Haleluya. Anatumia mifano, ndio maana anatumia lugha ya picha, anatumia lugha ya vitu vya mwilini ili awasilishe ujumbe wa yale mambo ya rohoni. Bwana Yesu.